Okay, habari ya siku ya leo, nikukaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo cha muziki, na siku ya leo tunaenda kufanya ufunguo wa D major. Tunaenda kupiga wimbo wa Yote Natoa kwa Yesu.
Anza. Okay. Sasa huu wimbo tunaucheza kwenye ufunguo wa D major ambao scale yake ni do re mi fa sol la ti do, kwa maana 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Anaanza na namba 6, kodi zake sasa. Namba 6, 7, 4, dominant 7. Alafu 7, 4, dominant 7. 1, 2, alafu 6, 7, 4, dominant 7, 2, 1, alafu 5, 1. Okay. Key za msingi ambazo zinapatikana kwenye ufunguo, tuna G yenyewe, I mean D major, tuna namba 4 yetu ni G, tunaanza na D major, namba 4 ni D, I mean ni G, alafu namba 5 ni A major. Okay. Na namba 3 yetu ni hii ambayo ni F sharp minor. Alafu tuna namba ngapi? Namba 6 ambayo ni B minor. Alafu ndio B minor ndio hii hapa. Okay. Kwa maana tunaanzia namba 6, kadiri tu kwamba namba 6 yetu ni B minor, namba 3 ni F sharp minor. Sawa. Namba 2 ni hii A minor. Sawa. Okay. Sawa. Kwa hiyo naenda kuchambua sasa wimbo wetu kwa chord, kwa maana ya kwamba kila kodi ambayo inapigwa hapa tunaenda kuichambua kama inavyotakiwa. Okay, sawa. Okay. Kwa hiyo nikwambia namba 1 ni D major, namba 2 ni A, ni E minor. Sio ni E minor hii hapa. E minor, it's E minor. E ni hii, E minor ni hii hapa. E ni E hapa, E minor ni hii. Yes. Manake noti ya tatu kwenye E inashushwa, kwa hiyo inakuwa hivi. Ni inversion hii ya pili hii. Ndio hii hapa. E minor. Okay, sawa. Hii hapa.
Alafu namba tatu yetu sasa itakuwa ni F sharp minor ambayo ni hii hapa. F sharp ni hii, lakini inakuwa minor kwa sababu tunashusha noti ya tatu ambayo ni hii do re mi, noti ya mi na unaishusha nusu ngazi, kwa hiyo inakuwa pale. Ambayo ni version zake ni hizi, ambayo ni hii hapa. Ndio hii. Version ya tatu. Okay. Hii hapo ndio inaitwa F sharp minor. Alafu namba 4 ni hii hapa ambayo ni G major. Ni G major hii hapa. Alafu namba 5 yetu itakuwa ni G ambayo ni hapa. Hii hapa ni G. I mean ni A major. A, this is A major. Ndio namba 5 yetu kwenye ufunguo wa D. Alafu namba ngapi? Namba 6 hii hapa ni B minor. Hii hapa. Unaweza kaipigia hapa, unaweza kaipigia hapa, unaweza kaipigia hapa, unaweza kaipigia hapa. Hii hapa ni B minor.